Tuko katika zoezi la ukorogaji wa sabuni ya magadi, sabuni ambayo inapendwa sana madukani lakini pia mtaani. Sasa siku ya leo msikilizaji, nimekuletea video kama hii hapa, naomba ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, lakini pia nimeweza kukuandalia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho nimekuandikia bidhaa mbalimbali. Kama unapenda ujasiriamali basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapokuwa nimeupload. Tuna madarasa WhatsApp, utatext kupitia hizo namba. Tuna kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Karibu sana kupitia 0783505971. Hakika utajifunza mengi sana yanayohusiana na ujasiriamali. Hatua ya kwanza msikilizaji, kabla hujaanza ukorogaji ni kuandaa box lako kwa ajili ya kumimina mkorogo. Kumbuka kwamba ili boksi unaliandaa mapema kabla ya kuanza kukoroga sabuni yako, na unahakikisha kwamba unatandika nailoni ndani yake. Baada ya kutandika nailoni ndani yake, unalifunika vizuri na kisha unalifunga kwa kutumia kamba ili liweze kuwa tayari kwa ajili ya kumimina ule mkorogo wako baada ya kutengeneza au baada ya kuzalisha sabuni yako. So twende pamoja msikilizaji, tunaanza ukorogaji kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, mafuta yetu yamekwisha kuyeyuka na yako katika mfumo mzuri kabisa wa kimiminika, maana mafuta haya ni ya mise na yakikaa kwa muda huwa yana asili ya kuganda, huwa yanaganda na yanakuwa hayawezi yakatoka kama hivi yanavyoonekana. So ukihitaji sasa kuzalisha, unayaandaa kwa kuyeyusha aidha kwa mwanga wa jua kama jua litakuwa ni kali, au kuyeyusha jikoni kwa kutanguliza maji kwenye sufuria, zeni maji yachemke, zeni unaweka dumu ndani ya yale maji litayeyuka. So box letu liko tayari kama hivi linavyoonekana. Tumeshalipaki hapo, weka sehemu ambayo haina mwinuko wala bonde, na tunarudi huku kwenye mafuta yetu. Sasa leo nilikuwa nazalisha madumu mawili. Kwa nachukua dumu lingine hapa la pili ili kwamba niweze kuyamimina kwa pamoja haya mafuta. Msikilizaji, kumbuka kwamba hapa situmii nishati yoyote ya umeme. Ni ujasiriamali ambao unaweza ukaufanya hata wewe pia popote pale ulipo. Kikubwa ni kujiamini, kikubwa ni kudhubutu, ni kujiona kwamba unaweza. Hii hapa ni caustic solution ambayo tayari nimekwisha kuiandaa na nimeipima katika kipimo sahihi. Ukitaka kujua vipimo vya kila kitu unachotumia ni muhimu sana kuingia darasani, lakini pia si vibaya ukapata kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kwa sababu nimeweka maelezo bayana, utengenezaji, vipimo na kila kitu ambavyo unapaswa kuzingatia. Baada hapo msikilizaji, tunaanza kukoroga mafuta. Lakini pia siku ya leo kuna wanafunzi walikuwa wamenitembelea, na ndio maana unaweza kuona kwamba katika video ya siku ya leo tuko wengi. Nimewagawanyisha majukumu, wewe shika kostiki, wewe shika kwenye ukorogaji, huku kwenye sabuni hivyo. So tunaanza kama ifuatavyo. Mmoja atapaswa kukaa kwenye lile jaba la mafuta, afu mwingine atakuwa anamimina taratibu ile caustic solution, na tunapaswa kuvaa gloves ili kwamba ikitokea tumerukiwa na ile caustic au imetugusa kwenye mikono, basi tusipate ile miwasho ya caustic. Pamoja na haya yote msikilizaji, unapokuwa unamimina caustic kuchanganya kwenye ule mkorogo wa sabuni yako, muhimu sana kuchukua tahadhari. Pembeni lazima uweke maji, na maji ambayo unapaswa kuyaweka ni maji ya baridi, tena sio ya baridi ya friji, hapana, maji ambayo yako normal ambayo umeyachota bombani unaweka pembeni kwa ajili ya tahadhari. Ikitokea kwamba caustic solution imekudondokea katika eneo lolote lile la mwili wako, kwa huduma ya kwanza lazima ujipe mwenyewe kwa kuosha ile sehemu kwa kutumia yale maji muda huo huo mara baada ya kudondokewa na hii kemikali ya caustic solution. Baada ya hapo msikilizaji, mkorogo wetu umeanza kuiva. Tunachukua rangi kiasi chake, tunaichanganya ile rangi, tunaichanganya na ule mkorogo kidogo kwanza. Tunaanza nao na mkorogo kidogo, tunakoroga kwenye jagi. Kwa nini tunafanya hivi msikilizaji na mtazamaji wetu? Napenda sana wewe ambao unapenda kunifuatilia uweze kuelewa zaidi. Mfano rangi kama rangi, usipoikoroga pembeni kama hivi itakuwa na mabonge mabonge, au itakuwa na patiko patiko, itakuwa na vipunje vipunje. Ili kuepukana na hizo adha, tunaamua tuchote kidogo tukoroge pembeni ili kwamba ichanganyikane hapo kwenye mkorogo mdogo kwanza. Baada ya kuchanganyikana kwenye mkorogo mdogo, ndipo tuta apply kwenye chombo kikubwa kwa ajili sasa ya kuendelea kukoroga zaidi. Lakini mwanzo usianze kumimina zile rangi zako kwenye mkorogo mkubwa, hapana, utaharibu sabuni yako na itatoka na particle ambazo hazina mvuto mzuri kabisa. Nakumbuka sabuni ya magadi, kitu pekee ambacho kinaisaidia kuipa muonekano mzuri ni hii kala. Kwa hiyo ukikosea kuweka kala, basi sabuni zako zinatoka mbaya, hazina mvuto kwa wateja wako. Lakini ukiweka kala katika mipangilio mizuri, basi nina imani kwamba hata bidhaa yako sokoni itapendwa kulingana na vile ambavyo inaonekana. Msikilizaji, ujasiriamali ni fursa kubwa sana. Unaweza kuanzisha mradi wako wa sabuni za magadi popote pale ulipo, lakini muhimu sana kupata elimu hii kwanza kabla hujaanza kuzalisha. Pata elimu hii aidha kwa njia ya WhatsApp au kitabu, ili na wewe uwe na uwezo wa kuzalisha bidhaa zako mwenyewe na kuweza kupeleka sokoni. Kwa video ya siku ya leo nimeeleza katika uwazi zaidi. Hapa tunakuwa tuna vyombo viwili. Kuna chombo cha kwanza kinakuwa kina mkorogo mweupe ambao haujatiwa nakshi yoyote, lakini pia mkorogo wa pili unakuwa una rangi nyingi ya blue. Nafikiri unanipata vizuri msikilizaji. Kama utahitaji nakala ya kitabu, 0783 500 kisha 971, 0783 500 971. Tafadhali sana usinipigie kupitia namba hii, naomba namba hii itumike kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukanitext WhatsApp, then nitakuwa active na nitakuwa kusikiliza kwa haraka zaidi. Kama unapenda ujasiriamali, subscribe, like, share na wengine pia wanaweza wakaona. Hii hapa ni LODNESS Enterprises. Mimi naitwa Mwalimu Almasi. Tuko leo katika zoezi la kuzalisha sabuni yetu ambayo ni sabuni ya magadi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakinifuatilia na kuniuliza maswali mengi, lakini nikaona siku ya leo niweze kuachilia video hii ili kwamba tuweze kujifunza kila mmoja wetu. Baada ya hapo msikilizaji, natanguliza blue kwa sababu kwenye hizi kona mara nyingi blue huwa haifiki au inafika kwa uchache kabisa kwenye hizi corridor, kwenye hizi kona unakuta nyeupe inazidi, ambayo hainipi matokeo mazuri sana. Na mimi napenda sabuni yangu iwe bora na itoke vizuri. Yes, tunamimina msikilizaji, mtazamaji, mkorogo wetu unaingia kwenye moldi, na hapa kwenye moldi kumbuka kwamba ni sehemu pekee ambayo tutaiacha sabuni yetu angalau zaidi ya masaa 24, kwa sababu mkorogo wetu ni mkubwa, itaweza kugandia humo ndani ya hiki chombo chetu. Yes, hapa tumetanguliza mkorogo huu mweupe. Sasa zamu ambayo inafuata ni ya mkorogo wa blue. Kwa tunamimina pia mkorogo wa blue namna hiyo vizuri kabisa, lakini pia tunahakikisha kwamba huu mkorogo wa blue basi ufike katika kila kona za moldi yetu ya siku ya leo, ili kwamba tutakapokuwa tunakata basi tutakutana na blue kila mahali, lakini sio blue tu, yani blue na nyeupe. Hii inaitwa sabuni ya mawingu kwa sababu hiyo. Sasa baada ya hapo tunaanza kufanya kitendo cha study. Wale ambao wamesoma primary study za kazi, unaanza kuzungusha mawimbi ili kana kwamba utakapokuwa basi unakata utakutana na haya mawimbi kila sehemu, na kitu ambacho kitakuwa kinaleta mvuto zaidi kwa wale watumiaji wa sabuni yako, aidha wateja pia. Kwa wateja wakiona sabuni yako inavutia kiasi hiki, basi wataipenda. Asante sana kwa kunifuatilia. Kama una changamoto, namba hizo hapo.